Hapa ni episode ya 4, tunazidi kuendelea kuchapa mwendo, twende sambamba mimi na wewe katika burudani safi kabisa. Hapa mashine inaitwa Submission, The King Kong mtamboni bila mashaka. Tunaianza moja kwa moja huku miaka miwili baadaye tunasonga mbele. Tunaanza moja katika kanisa kubwa kabisa ili hapa la Cathedral. Leo kulikuwa kuna sherehe moja bomba ambayo iliwakutanisha wakuu mbalimbali. Lakini sherehe hii ilikuwa ni mahususi sana kwa sababu kuna mtasisi mmoja alikuwa anasimamia harusi kwa ajili ya mwanae. Lakini upande wa pili inaonyesha kabisa kwamba kuna mission ilikuwa imeandaliwa barabara. Nakwambia ni miaka miwili baada ya mwanamama Sion kuweza kupigwa risasi. Chombo ndio hiyo inasetiwa baba. Hapanaga makosa katika moto huu. Unacheki mambo hayo.
날씨 참 좋다.
Anasema hali ya hewa iko vizuri.
타겟
Na itakuwa ni vizuri kama ukitoka nje. Naambia target ni nani? Ambaye huyo aliyovaa tai ya njano.
참 촌스럽지? 이런 날 어울리지 않.
Anasema lazima uweze kuelewa kwamba hii ni sherehe kubwa mno. Pale pale anafika mtaalamu anamuita Chief Koi.
어휴,
Oh, Mheshimiwa Koi.
이렇게 직접 찾아주시고 영광입니다.
Hakika umeamua kuweza kuja mwenyewe kwa heshima yako kubwa.
해야지.
Anasema ndio, nimekuja kwa ajili ya kukusalimia.
받은 게 있는
Lakini lazima uweze kujua hakuna jambo lolote litakaloweza kurudi tena, kwa sababu wewe hauwezi kuwa tena mtu sahihi.
이거 섭섭하셨다면
Anaambia samahani kama nimeweza kukwaza, naomba radhi kwa hili. Lakini naamini mambo yatakwenda vizuri kwa wakati mwingine, tafadhali sana, na sitaweza kukwamisha. Anaambia hakutakuwa na nafasi nyingine tena kwako, na huu ni ukweli.
준비해.
Anaambia kumbuka, kama vile ilivyokuwa katika training kwamba kitu muhimu sana anachokichukia ni wewe kuweza kumisi target.
돼.
Kwa hiyo lazima ufikirie juu ya target. Hello. Pale pale mwanamama anavuta hisia juu ya mwamba anamuita Jang Sobwako. Balaili. Watoto wanashangilia huku. Anaambia tulia kwanza kidogo, naona target imeingiliwa na watu wengine.
멀어지면 그때 바로 제거해. 1분 30초 경과.
Anasema imebakia dakika 1 na sekunde kadhaa
그리고 가요.
ndipo tuweze kuachilia risasi kabla hajaweza risasi kuweza ku melti. Kwa hiyo lazima tuweze kufanya kwa haraka zaidi.
교회 사람이 다칠 수 있어.
Anasema kama ukijua kwamba mikononi mwake amebeba watoto, sasa usije ukakosea misheni. Kuna mama anaseti mambo. Hello. Hello. Check mambo hayo. Pale pale anamzimisha raia, ni mwendo wa kibati. Twende sambamba. Babu! Bibi alimtazama namna hiyo. Ni masaa kuingia sasa kanisani na burudani ndio imenoga zaidi hapo. Basi baada ya kuweza kupata utangulizi, tunarudi miaka miwili iliyopita. Baada ya mwanamama kuweza kushambuliwa na mtaalamu anamwita Jang Sobwako na kupigwa risasi katika ubavu wake wa kushoto, basi aliweza kupata msaada na kuletwa hospitalini. Sasa nakumbuka baadhi ya matukio ya mwisho. Mtu ambaye anamkumbuka vizuri ni mtaalamu Jang Sobwako, ambaye huyu alitenda kitendo cha kinyama mbele ya mama yake na mbele yake pia. Hello. Lakini pia anamkumbuka Msamaria mwema aliyekujaga kumsaidia.
넌 죽은 목숨이야.
Vipi kuhusiana, wewe unaonekana ni mtu wa kufa kabisa, lakini vipi kama mimi nitaweza kukusaidia? Kuna machaguo mawili tu, labda wewe uhamie upande wetu ama uweze kufia hapa moja kwa moja. Haya basi, baada ya pale training ilianza, baada ya bibi kuweza kukubaliana kuungana na kikosi hiki cha SSI bila kujua madhumuni ya kikosi hichi na utawala wa kikosi hichi. Yeye alikuwa anaona ni watu poa, watu hawanaga mashanta, watu wenye kuweza kuleta uwezo mkubwa, lakini kumbe watu hao ni kisanga na ni balaa. Twende nao sambamba namna hiyo. Nacheki mambo hayo. Bibi anazidi kuendelea kupikwa akae poa zaidi.
Akiwa chini ya director Ming ambaye yeye ndiye alikuwa akimdirect kwa mambo yote, anampika namna hiyo barabara. Yeba. Unacheki vitu hivyo. Sasa siku moja bibie akamwomba aweze kupata naye paring kidogo.
준비됐지?
Tucheki mambo. Ni mwendo wa paru paru, mwendo wa wanji, fasi ya dorara. Nacheki mambo hayo.
제법인데? 난 2년 안에 해내고 있잖아.
Anaambia sio mbaya, kwa sababu watu wengine na wagharimugi miaka 10 kuwa vizuri kama hivi ulivyo wewe.
넌 정말 중요.
Sasa lazima uweze kuweka alama kwa maneno yako.
얼마나 같이.
Usije ukasahau vitu vya muhimu hata siku moja. Najua. Hello. Kibo. Hawa ni special security one. Balaa mno. Unaweza ukawaita SSN 1.
대신 장세욱 찾아준다는 약속.
Anaambia lakini umeweza kubadilisha.
걱정하지 마.
Usijali, nimekuwa na wasiwasi juu ya hilo kwamba utaweza kugundua njia zangu.
보다.
Sasa twende sambamba. Chindu.
준비해. 학교 가야지.
Basi jiandae, huu ni wasaa kwenda shule.
날 죽여요.
Ngeni huwa eti wewe. Basi ulifika wasaa wa bibie Yojin kuelekea shuleni. Afika shuleni namna hiyo wanamuoneonea kimbanga, wanamuona bonge la boya. Akamcheki mwanamama Miss Ming. Miss Ming alicheka sana. Unacheki mambo hayo. Kibo.
우리야, 좀 적극적으로 좀 해라.
Sasa leo kulikuwa kuna mazoezi huko chuoni. Wanafanya fanya mazoezi watoto wa kike wale wanaojikubali kubali na kujiona kwamba wako poa zaidi. Kwa walikuwa wanapasha kimtindo.
너 치마 입고 올래 너?
Wakati mwingine usivae kasketi kako wako wewe. Alo. Wanapasha hapa.
야, 고영민, 너 지금 뭐 하는 거야?
Goiming, vipi unafanya nini wewe? Ambia haraka basi tuoneshe show. Sasa huyu ni tozi hapo chuoni. Cheki mambo yake. Halo. E bana, shangwe upande wa pili walikuwa wanamkubali kinyama huyu mwamba. Lakini mwanamama Yujing ya kuweza kushangilia kwa sababu tayari kulikuwa kuna kiashirio ndani yao, watu hao wakikubaliana kindani kwa ndani.
소연아!
Siona? Ama binti walimuita Siona joga ni mchovu. Na hapa alibadilishaga jina anaitwaga Siona kwa wao anaonekanaga ni boya tu fulani ambaye amehamia katika shule hajui chochote.
원하네. 야, 너 학교 꿇었다며? 학교 꿇었으면 그렇게 제스처를 해도 되는 거야? 나도 꿇었어. 내가 2년만 더 꿇었으면 여기 선생님 돼서 너 가르쳤어. 어? 왜 그런 눈으로 나를 쳐다봐? 오씨, 오씨.
미안해 얘들아. 내가 오늘 몸이 좀 안 좋아.
Anasema mimi sijisikii vizuri kwa leo, samani naomba mniache.
아프긴 멀쩡해 보이구만 재수없게.
Anasema asi mpendo wetu anaumwa tumwache.
어?
Nimesikia kwamba eti uko unaishi boarding school, ni kweli? Sema lakini upanya ananuka hana maana tumwache tu. Basi akawa amemtema namna hiyo. Wakati wa bibi anasonga mbele upande wa pili, mara ghafla akasikia simu. Ikabidi afungue password. Akaambia ndugu yangu, panda juu moja kwa moja na ufunguo utaupata kwa mistress hapo. Upande juu katika rufu kuna mtambo umeandaliwa kwa ajili ya shughuli. Nigeuka nyuma hivi anamuona mistress, nani mistress huyu hapa. Anamkabidhi ufunguo namna hiyo. Sasa anatakiwa kuweza kupanda juu ya rufu kabisa huko. Kuna mambo anataka kwenda kuyafanya barabara. Balaa hili.
죽었어 김소연.
Subiri tutakapomshika Kim Yosona tutamshughulikia kinyama nyama. Binti anapiga story. Wakati huo bibie wanayemsema ndo huyu huko sasa. Naye anasepa kwa sababu tayari alishaambiwa kwamba kuna mission ya kwenda kufanya.
Kwa hiyo inabidi aweze kwenda msobe msobe haraka haraka ili aweze kuikamilisha hiyo mission. Huyu bwana alimsomea ramani pia. Inabidi amfuate nyato kwa nyato mwendo wa darara. Sasa mtoto wa kike baada ya kuzama alifunga mlango namna hiyo pap. Kaangalia, agundua ni hapa mbele mzee ndo nimesoroshwa ramani kwamba mashine itakuwa imehifadhiwa hapa. Fika namna hiyo akalichomoa dude namna hiyo. Chap chap, shughuli ni mengi hapa mjini mzee. Akajipanga. Wakati huo director Ming yuko huku ndani anasubiria kuja kumpa maelekezo bibi huyu.
등산 좋아하시나 봐요.
이게 뭐 등산이
Vipi, unafurahia kuwepo mahali hapa?
참
Sema eneo hili limejificha sana lakini liko poa.
반대하시는데요. 그 이유가 뭔가요?
Anasema sababu ni ipi saa kuja huko? Anasema na sababu sawa sawa, lakini kwa nini?
의뢰 행위
Wewe umekuwa una sita juu ya hili.
충분하지 않고
Lazima tuweze kufumbua upana wa jambo.
양한 말씀이
Lakini kutokana na milioni Boicheng tunafanyaje?
거야.
Anasema hilo jambo nitaenda kulirekebisha, usijali. Chali yako anafika hapa. Anagonga mlango namna wakati huo mwanamama Yongjing yuko katika target mzee.
타깃이 누구예요?
Anauliza nani ambaye anapaswa kuweza kushambuliwa. Anaambia subiri mpaka atakapoweza kukupa oda. Sion! Sion, unafanya nini huko? Anasema ni mwanaume au mwanamke?
방해꾼 있니?
Mama, una haraka.
누구 보낼까?
Subiri mpaka utakapoweza kupa backup. Anambia hapana.
근데 신경 쓸 필요 없어.
Sasa huku mwanaume anagonga mlango kinyama.
당하고 그런 거 아니지? 응?
Sion! Wakati huo pale pale anapita mtaalamu anamwita Jang Sowoku. Hapa ndo balaa.
장세욱.
Bibi pale pale alitaja Jang Sowoku.
장세욱 있어요.
Jang Sowoku yuko hapa.
무슨 소리야?
Akamba anaongelea nini wewe? Anapiga chabo pande zote, amuoni tena mtaalamu Jang Sowoku. Siona!
확인, 확인.
Anaambia tayari target imekaa vizuri.
타깃은 파란 모자.
Anasema target yetu ni mtu aliyevaa kofia blue. Shambulia sasa. Huyu aliyevaa kofia blue ni nani? Ndio anayepaswa kuweza kushambuliwa.
뭐해?
Unasubiri nini? Huku mwanaume anang'ang'ana kwa ajili ya kufungua mlango, anaambia shambulia. Pale pale mashine inaibuka namna hiyo. Kibo. Bodyguard anakula za chembe. Sasa ni mparu paru mwendo wa dara. Anaambia angalia huyu bibi naye asikimbie. Malizia wote hao. Hello. Sasa huyu mwamba ndo anatafuta huyu mwenye kofia ya blue. Mwanaume anakacha namna hiyo. Sasa cheki mambo ya mtoto wa kike huyu. Akamsomea, akamhesabia, akapindisha namna hiyo sniper, cheki vitu vyake. Pale pale moja bila. Shughuli imeisha hiyo. Wakati huo bwana ndo anafanikiwa kufungua mlango sasa.
분명히 올라왔는데.
Nilimwona kama ameingia hapa. Sioni. Alikuta sweta la bibi Sion hapa.
너 뭐하냐?
Unafanya nini wewe hapo?
바람 쐬렀어, 바람 쐬러.
Nilikuwa nahitaji tu kuweza kupata hewa safi na nini.
타.
Hapa pana hewa safi sana. Lakini upande wa pili huku mwamba tayari alikuwa ukishapoteza maisha. Basi tunarudi moja kwa moja huku katika uwanda wa kiwanja cha ndege huku.
작전에 실패했어.
Anasema tumefeli.
뜻하지 않게 사람들까지
Hali tumelazimisha kuweza kuwaua, lakini bado hatujaweza kumaliza. Target zetu zimefeli.
제가 지시했습니다.
Nimeoda, lakini naamini kabisa hofu ndio imetawala.
죄송합니다.
Naomba niombe radhi kwa hili. Anasema usijali, imani yangu iko kwako.
민 실장이 알아서 처리하도록 해.
Najua kabisa utaenda kulikamilisha jambo hili.
장세욱이.
Lakini bado Eugene anafuatilia ishu ya mtaalamu Jang Seok.
알았어.
Akamwambia ni sawa.
장세욱.
Basi hebu nenda kakutane naye. Jang Seok. Mwanaume kuna mwendo chairman kuu akasepa namna hiyo. Sasa akiwepo ndani ya ndege anasoma magazeti namna hiyo. E bana, bibi anamuita Director Ming.
넌 죽었어. 아니,
Anaambia umekufa.
죽었었지.
Hapana, unaenda kufa wewe.
이거 한 방이면
Anasema kwa sindano moja hii
널 다시 죽일 수 있어.
hakika utakufa vema,
결정해.
lakini una machaguo mawili, aidha kufanya kazi pamoja na sisi ama ukafia hapa hapa.
항상
Bibi alitaja jina moja tu, akamwambia Jang Seok.
장
Akaambia kama utakuwa hai basi utaenda kumuua mtu huyo, na nitakusaidia, tutakusaidia pia.
거야.
근데 이래도 괜찮은 건가요?
Anasema kweli unaweka mambo atakuwa sawa.
와인.
Na chairman amehitaji mtu huyu kwa gharama zozote zile.
그리고 우리가 하려는 일에 최적격이야.
Hakuna kitu kichochote kile muhimu zaidi ya kazi.
군요.
Vipi kuhusiana na Jang Seok?
숨겨둬야지.
Nahisi kwamba atakwenda kujificha mahala pengine na kuweza kuhakikisha kwamba mtu huyu anashindwa kumpata. Tunasonga mbele namna hiyo.
오랜만이네.
Anaambia ni muda mrefu sasa hatujaonana.
왔나 봐.
Anasema ndio, muda mrefu hatujaonana pia.
2년 동안 처박혀 있어봐.
Anasema tumeweza kupoteza zaidi ya miaka mingi.
이 새끼하고 길바닥에서
Na mambo yanakuwa ni kama hivi kwa sasa.
안에 세상 구경했으니까
Anasema ni ngumu kuweza kufurahika katika saa kama huu.
그냥
Ila ana uhakika kwamba chairman hawezi kutana na wewe.
그냥 숨어 있으면 돼. 아무도 못 찾게.
Anasema kile alichokisema tu anachohitaji ni wewe kuweza kuendelea kujificha. Na cheki mambo hayo.
내가
Kwa hiyo
이런 푼돈 가지고
unataka mimi niweze kuchukua mkoba huu wa pesa na kwenda kujificha?
내가 그렇게 할까?
Hivi ni kweli mimi napaswa kufanya hivi? Sasa kunyanyuka namna yake akakamatishwa glasi hapo shingoni. Cheki mambo hayo.
그래.
Okay, sawa.
죽여.
Niue sasa.
줘.
Umetoka huko kote kwa ajili ya kuniua mimi?
내가 못 죽일 것 같아? 여기서 잖아.
Nahisi kwamba siwezi kukufanyia hivi.
부를 때까지.
Unapaswa kuweza kutulia mpaka pale utakapoambiwa kitu.
내가
Hivi kwa nini unaonekana kwako ni kitu kidogo sana, unaniona kama mtu ambaye sina thamani? Okay, sawa. Mwanaume akashusha glasi namna hiyo. Bonge ya chupa whisky. Bibi Miss Jing wangu anasepa namna hiyo.
형.
Akama jichukulia uangalifu na umchukulie uangalifu chairman yase. Kibo. Mwana mama anasepa namna hiyo. Ni jeuri tena ni blur. Lakini tunarudi upande wa pili sasa, huku katika eneo la makaburi. Tunamwona mtaalamu Detective Cho katika pita pita zake, si unajua naye akionaga kisanga anasogea karibu. Sasa huku ndipo ilipotokea ule mtita wa wale marehemu wa watatu kuweza kupoteza maisha. Ama mbona unakanyaga hiyo alama ya kichwa wewe? Ambayo atakuwa ni mwanamke. Nimeona kwenye taarifa habari. Sasa na wenge wenge huyu boya.
아, 반장님, 이거 정말 그냥 넘어갈 수...
Chifu, nilishakwambia. Hakika haya mauaji ni mabaya mno.
내가 있는 거야. 우리 담당도 아닌데. 너 빨리 안...
Sasa unafanya nini hapo wewe?
아, 그럼 몰라 몰라. 나도 안 들어가. 맨날.
Kwa vyovyote vile mimi kama mwanaume unapaswa kuweza kuniamini kwa kile ninachokuambia. Sasa kwa nini unanidharau namna hiyo? Mwanaume akakata simu namna hiyo. So wakati huo mtaalamu Detective Cho yuko hapa, kuna kitu kama aliona. Umbali wa risasi aliupimia akagundua kwamba hii risasi itakuwa imetoka moja kwa moja katika chuo kule juu ya rufu. Lakini wakati huo sasa upande wa pili yuko mwanamama wanamuita bibie Yojin akiwa sambamba na Mistress wakipiga zake story hapa.
나 라고 해줬.
그건 다 다치면 안 되니까.
Sawa, kila mtu anakuchukia, lakini hiyo usijali juu ya jambo hilo.
건강을 상부에 보고하는 게 원칙.
Lazima uweze kuelewa na kuendelea kuwaelewa watu kwa namna hiyo.
대체 그 상부가 어디에?
Anasema lakini jambo kubwa zaidi, we kila mara wamekuwa wakikuongelea vibaya.
또 얘기
Kwa hiyo lazima utulie. Samahani kwa kuweza kukuambia haya pia.
순간 말한 사람도 듣는 사람도
Ni kwa sababu kama ninakwambia haya naamini kabisa unajisikia vibaya, kwa sababu sisi wote ni wauaji. Sasa mheshimiwa alikuja chuoni, kumbuka yeye ni mpelelezi, lakini shida yake kwamba ni ana kibaravumba, yaani ni mtu mwenye mapepe kiasi fulani. Anaye wengi huyu detective akawasomea ramani namna hiyo. Sasa katika kuangalia angalia, sio akamwona mwanamama Yojin. Hapa ndo balaa zaidi. Kibo. Hii hapa ni episode ya 4, episode ya 5 ndo kitu kinachokwenda kutupa majibu katika burudani safi kabisa. Yapo anakuambia ni submission. Mashine inazidi kuendelea kuchapa lapa. Ni The King Kong mtamboni bila mashaka katika 0786126268. Here we go.
되는 거예요?
Ebana, mambo yanazidi kuendelea kujipa.
위.
Haya, hapana mashaka tena, burudani ndio hii hapa baba, tunazidi kuendelea kuisongesha mpela mpela. Wanakuambia ni mwendo wa hela.
확실히
Karibu sana.
여기 다 있어. 너 말고 더 많은 여자들이.
거기 혼자 가는